Manake ni value ya klabu.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Unaposikia kwamba yule bwana ni brand yule, kwa namna ambavyo anaonekana, namna ambavyo anasikika na namna ambavyo ametake over kwenye mazingira mbalimbali. Kwa hiyo Yanga wakija kukwambia kwamba timu yao thamani yao ni bilioni 100, wanahusisha kila bilioni 100, wanahusisha kila kitu ambacho kinahusu Yanga. Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi sijapinga na wala sijakubali, kwa sababu ili nipinge manake haitakiwi kuwa maoni.
Na wala hujakubali. Eh.
Yaani kwenye kitu za fact unatakiwa
Sasa kwanza utapinga, unapinga nini? Wewe ulikuwepo?
Ndo nasemaje?
Eh. Wao ndo kama walivyoelezea vizuri kabisa, wao ndo wanaona au pengine watu wanadhani kwamba hiyo bilioni 100 inakuwa iko benki pale ndio imekaa.
Yaani ili yes. No.
Eh.
Yaani bilioni 1, unajua mchakato hapo ni mwingi. Hapo tutakuja kuzungumzia mpaka academy, timu namna ambavyo zina generate wachezaji kwenye mauzo ya wachezaji, unanielewa? Hii value hii ni kubwa yote ya
Gharama yote ambayo Yanga wanaitumia kwenye kuhakikisha kwamba klabu yao inasonga mbele ni bilioni 100.
yes. Ina survive pale, unani 100. Sijui, yani sio kwamba hiyo ni pesa ambayo iko benki.
Haijalishi ni swala la kusafiri kupeleka wachezaji huku, kwenye kila kitu ambacho Yanga wanakifanya ni bilioni 100, na watu wanaenda kuweka hiyo
Kila kitu. Na walipo hapa sasa hivi. Sijui walipo sasa hivi. Unajua Yanga ni moja kati ya vilabu pia ambavyo ni watu wanatamani kufanya nazo kazi kutokana na ukubwa waliokuwa nao. Sasa huo ukubwa huo waliokuwa nao, si ndio?
Ndio.
Ndio hiyo. Nitakutolea mfano mdogo tu wa kawaida. Ukitaka kwenda kuvunja mkataba wa Vini Junior, kuna mkwanja mrefu kinoma umewekewa. Ndio thamani yake ile. Unaweza ukawa kusema hiyo hela mbona kama afikii, lakini watu wamekaa wakaona kwa alivyo hivi ana deserve hii hela. Lakini sijashangaa kwa sababu juzi hapo watu walikuwa wanajaribu wanauliza kwamba Mzize anafikaje bilioni 2.
Limezungumzwa pia hapo leo.
Sijui unanielewa? Yaani kwamba Mzize anafikaje bilioni 2. Wewe unazungumza kwamba huyo labda huyo mtu au hiyo club haifiki kwenye hiyo thamani, lakini you don't have a fact. Una opinion tu kwa vile ambavyo wewe unaona.
Lakini sasa hiyo opinion inakuja wakijaribu kulinganisha na upande wa pili, ambapo mara ya mwisho tunasikia wakizungumza mwekezaji Mohamed ambaye alisema kwamba bilioni 20 ndio thamani ya klabu ya Simba, lakini si siku za karibuni, ilikuwa ni muda mrefu kidogo umepita, hajatoka hadharani tena pengine kusema labda kwa sasa thamani yake imefika hapa. Sasa watu wanajaribu kukompea ile bilioni 20 na hii bilioni 100, na pengine ndio maswali mengi yanapokuja kutokea.
Okay. Leo hii ukienda Mbagala pale, sawa, kuna chupa ya maji unauziwa 500. Sawa. Chupa hiyo ya maji hiyo kuna maeneo ukienda unauziwa 1000 au 1500. Unajua kukutana na hicho kitu?
Ipo.
Kwa nini haufanyi comparison? Kwa sababu hii chupa ni moja, kule inauzwa 500, huko inauzwa 1500. Ni wewe namna ambavyo unatengeneza bidhaa yako. Sijui unanielewa? Yaani haiwezi kuwa justification kwamba kwa kuwa Simba wamesema timu yao ni bilioni 20 kwamba kila timu inatakiwa iwe sawa na bilioni 20.
Lakini ilikuwa ni kitambo pia.
Yes, na hawajatoka nje kuja kutuambia sasa hivi klabu yao, unanielewa?
Ina thamani gani?
Lakini pia tunaangalia kikosi ambacho mko nacho. Nimejaribu kuelezea hapa, unaelewa? Kwa sababu pia hata kwenye mchakato wa wanachama Yanga wako far better, wako mbele kuliko Simba. Sijui unanielewa? Na Simba nao waende chimbo wakatuletea takwimu zao, wafanye kila kitu, watuambie kwamba klabu yao thamani yao ni hii. Kupinga ni ule ubishi wa Kitanzania. Sijui unanielewa? Kuna vitu vinahitaji fact. Yaani mimi nikija kukaa hapa leo nikiambiwa kwamba nikija kupinga kwamba Yanga haifiki bilioni 100, wataniuliza okay, haifiki bilioni 100, tuambie wewe inafika bilioni ngapi?
Ni shilingi ngapi?
Sijui unaelewa?
Au ni shilingi ngapi?
Mimi sihusiki na kwenye kulipa mishahara, sijui team ina spendi. Unajua kuna matumizi ya nje ambayo yanaonekana, lakini kuna bonuses ambazo wanazitoa, kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza hiyo thamani. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anapinga kwamba Yanga haifiki thamani ya bilioni 1, bilioni 100, naweza nikaungana naye, lakini anatakiwa aende tafiti zinapingwa.
Kwa tafiti.
Kwa hii fact ya club ambayo imeletewa mimi kuja kupinga hapa ni sawa na waje waniambie hapa kwamba tukiwa kule Avic Town wachezaji wetu wanakula kilo 220 mlo mmoja. Sijui unanielewa? Unajua namna pekee ya kuweza kupinga hiyo hoja anatakiwa ufanyeje?
Uende ukapime,
Uende Avic Town ukaone wakiwa wanapika ujue kwamba okay, kumbe wanatumia, ukapime ujue kwamba wanatumia kilo 100, ndio unakuja umbe bwana sikiliza, mimi nilikuja siku ya Avic Town nimekuta hii.
Sio ukaone tu, ukapime sasa.
Kwa hiyo ipo hiyo room ya watu ambao wanapinga kuingia chimbo kwenda kufanya tafiti na kugundua kwamba thamani ya club iko hivi, lakini nilikuwa najaribu kufanya justification watu waelewe kwamba club value yake inapatikana vipi. Unanielewa? Yaani club inatengenezwa vipi? Na nitakutolea, nilikuwa natolea mfano mingi sana.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi, siku moja nilikuwa nimekaa naye somewhere hivi. Tumekaa Tulikuwa tunapata burudani tu, akapita dada mmoja hivi, unanielewa?
Mhm.
Yeye akamwona kwamba ni level yake kwa sababu alishawahi kukutana na watu wa namna hiyo huko alikotoka. Lakini yule dada alimwambia kuzungumza tu na mimi unatakiwa unipe shilingi 50,000.
Eh.
Sijui unanielewa?
Eh.
Mwanangu akawa anajua, yani 50,000 kivipi? Akaniambia no, yani value ya kwangu mimi kukaa tu na yeye tuzungumze natakiwa ulipe 50,000. Sijui unanielewa?
Eh.
Mwana akawa anajiuliza yani umetumia vigezo gani? Kuna akaniambia no, hiyo ni brand ambayo mimi nimeitengeneza.
Hiyo ni brandi.
Kwa hiyo kwenye kutengeneza brand kuna namna kila watu ambao wanafanyaje wanajaribu kujitengeneza. Aliwahi kuja hapa afisa habari wa Yanga, alikuwa ni Alikamwe yule.
Mm.
Tukawa tunamhoji kwamba wadhamini wao wale haya walikuwa kimataifa wanakaa mbele hapa, si ndio?
Eh.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Eh.
Lakini this time hawakai mbele na hawatakuwepo kwenye jezi za mashabiki, watakuwepo kwenye jezi za wachezaji tu na watakaa pembeni begani, sijui unaelewa.
Eh. Begani ya. Mhm.
Kwa nini walishindwa kukaa hapa tumboni? Kwa sababu wameshindwa kulipa pesa ambayo Yanga wamedemand. Maana ni kwamba Yanga ameongeza mzigo. Kwa hiyo ili ukae hapa tumboni unatakiwa ulipe hela zaidi.
Thamani eh.
Kwa hiyo kwa hela ambayo wanatoa wana deserve kwenda kukaa wapi? Begani, kwa sababu kukaa tumboni ni awareness kubwa. Kwa hiyo kila mtu anajiangalia yeye mwenyewe kuangalia ni namna gani klabu yake anaweza kutengeneza mazingira ya kuibrand na kuonekana kubwa kuliko nyingine. It is not of issue of comparison, kulinganisha kwamba huyu hapa na huyu hapa, huyu mbona akasema bilioni 20, huyu akasema bilioni 100, unanielewa?
Mm.
Ni wewe mwenyewe unatengeneza bilioni, kwa sababu tuangalie hivi karibuni Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimespend hela nyingi pia kwenye kusajili wachezaji.